Kuna hii taarifa ambayo bado inawachanganya wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kufukuzwa kazi kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya KFCB nchini Kenya, Ezekiel Mutua, kwa matumizi mabaya ya ofisi. Taarifa hizi zilisema kuwa IST chini ya Joe Mucheru ameondolewa kwenye nafasi hiyo ya wenyekiti licha ya Ezekiel Mutua mwenyewe kukana taarifa hizo kupitia Twitter kuwa hana taarifa zozote juu ya kufukuzwa kwake na hivyo anaomba watu kuzikana taarifa hizo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Eric Omondi amefurahishwa na taarifa hizi licha kukiri kuwa hajajua kama taarifa hizi na ukweli, ila aliandika hivi. Kwanza aliweka screenshot hii ambayo aliweka kipindi cha nyuma akimchana kiongozi huyu baada ya kusema kwenye moja interview kuwa wasanii wa Kenya ni maskini na ombaomba, hawana pesa, kitendo ambacho kiliwachukiza wengi sana akiwemo Eric Omondi mwenyewe, na kuahidi ya kuwa atakaporejea nchini Kenya atahakikisha anafukuzwa kwenye nafasi hiyo, na kwa kipindi hicho alikuwa hapa nchini Tanzania kwenye show yake. Kwenye posti hii aliandika hivi: nilisema kabla mwezi Septemba na ukadhani utani, hauwezi hata siku moja uume mkono ambao ndio unakulisha. Sisi ni waajiri wako na nilikwambia njia yako pekee ilikuwa ni kuomba msamaha industry ya burudani Kenya kwa kauli zako chafu, lakini nadhani umechelewa. Sijui kama hili ni kweli ama la juu ya taarifa hizi zinazosambaa, lakini bado nakuahidi usipoomba radhi hautakuwa kwenye hiyo ofisi mwezi Septemba. Hayo ilikuwa ni maneno ya Eric Omondi ambaye ukumbuke mara kadhaa alikuwa na mvutano mkubwa sana na Ezekiel Mutua, kiongozi huyu ambaye alifuta show ya mchekeshaji huyu ya Wife Material na kuamuru akamatwe. Pia mara baada ya kumnyima sponsorship msanii Bahati kuelekea kuiachia albamu yake Love Like This, na hapo Eric akaamua kumsaidia kiasi hicho cha fedha, lakini Ezekiel Mutua akaja kuzungumza kwenye moja ya interview kuwa Eric Omondi hana hela kumpatia kiasi chochote cha fedha Bahati, kwani wasanii wote wana njaa na ni ombaomba maskini. So kwa hili limekuwa jema kwa Eric Omondi.